Ninakupenda. Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda Bwana, umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda. Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda Bwana, umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda. Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda Bwana, umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda. Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda Bwana, umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu, ninakupenda ye. Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda Bwana, umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda. Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda Bwana, umefanya mambo, mambo ya ajabu. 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 Bwana Mungu wangu, ninakupenda ye. Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda Bwana, umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Wezi waokoka kwa jina la Yesu, vipofu wanapona Baba kwa jina la Yesu. Baba, umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu Baba, ninakupenda. Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda Baba, umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda Bwana, umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Wachawi waokoka kwa jina la Yesu. Wezi wanatubu dhambi kwa jina la Yesu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. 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 Hiyo Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda. Bwana Mungu wangu Bwana, ninakupenda Bwana, umefanya mambo, mambo ya ajabu. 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 Shukuru we, shukuru yeyeye, kwa mema yote Bwana anayokutendea. Shukuru we, shukuru yeyeye, kwa wale yote Bwana anayokutendea. Shukuru yeyeye, shukuru yeyeye, kwa mema yote Bwana anayokutendea. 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 Shukuru we, shukuru yeyeye, kwa mema yote Bwana anayokutendea. Kwa mema yote Bwana Yesu anayokutendea. Kwa mema yote Bwana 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 anayokutendea. Shukuru wewe baba, shukuru wewe mama, kwa mema yote Bwana anayokutendea. Kwa mema yote Bwana anayotutendea. Kwa mema yote Bwana anayotutendea. Yo, kwa mema yote Bwana anayotutendea. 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 Sabuni ya roho, sabuni ya roho, Yesu ni kama sabuni ya roho. Onja sikia ni tamu sana. Yesu ni kama sabuni ya roho. Sabuni ya roho, sabuni ya roho. Yesu ni kama baba sabuni ya roho. Onja sikia kweli ni tamu sana. Yesu ni kama sabuni ya roho. Sali ya nyuki, sali ya nyuki. Yesu ni kama asali ya nyuki. Onja sikia ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki. Mungu mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi. Mungu wetu unayeishi juu ya mbingu zote, Mungu wetu unayeishi juu ya falme zote, Mungu wetu unayetawala, Mungu wetu uliyetawala, Mungu wetu utakayetawala. Baba wa milele, tunakutukuza, tunakushukuru, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu. Tunakushukuru Mfalme kwa ajili ya majira haya ambapo tena ni majira mengine mazuri umetupea neema na kibali ya kuona tariki 31 Baba, ambapo ikiwa imebaki masaa kadhaa tuweze kumaliza mwezi wa 5.
Baba, tumeona wema wako, tumeona rehema zako, tumeona uaminifu wako, tumeona ukitusaidia na kutuvusha, tumeona ukiwa upande wetu ukitupigania, tumeona ukitutetea Bwana, na ulikuwa nguzo yetu na utaendelea kuwa nguzo yetu. Baba, sifa na utukufu ni zako. Tuko tena mbele zako Baba, tukitamani kusema na ulimwengu. Tunakualika mwenyewe uweze kuwa pamoja nasi, utuvike nguvu, utuvike uweza, utuvike akili na maarifa, utuvike maneno Bwana. Tusiseme kwa tamaa zetu, tusiseme masia kwa miamko yetu, lakini tuseme kadiri jinsi Roho wako atakavyoweza kutusaidia. Acha Bwana neno hili likapate kibali machoni pako. Acha Bwana neno hili likapate kibali machoni pa wasikilizaji wangu. Neno hili Baba ukawe msaada kwa mtu mmoja anayesumbuka. Neno hili Bwana wangu likawe msaada kwa mtu yeyote Bwana ambaye anapitia shida na magumu na matatizo ndani ya ndoa. Baba, acha neno hili likaweze kuponya mioyo ya watu wengi waliovunjika. Acha neno hili likafanyike kuwa dawa itakayoleta uponyaji ndani ya ndoa zetu. Asante Mungu kwa sababu utakuwa pamoja nasi, utatuwezesha na kutushika mkono. Ni kupitia uweza wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaamini utaanza nasi kama Alfa na tunaamini utamaliza nasi kama Omega. Ni kupitia pendo lako lililo takatifu Masia, tukiomba na kushukuru. Amina, amina, amina. Wapendwa watoto wa Mungu, nichukue nafasi hii kuweza tena kuwakaribisha kama jinsi nilivyoweza kuandika hapo na kama jinsi tulivyoweza kuahidiana hiyo jana. Kweli niliweza kusema Mungu akinipa nafasi nitaweza kulimalizia ili somo ama ili neno la Mungu, ambapo ni ushauri ndani ya ndoa zetu na ndani ya familia zetu. Neno ambalo linasema vunja ukimya ujenge mawasiliano ndani ya ndoa. Vunja ukimya na ujenge mawasiliano ndani ya ndoa. Mke na mume wavunje ukimya, wajenge mawasiliano ndani ya ndoa. Mchumba na mchumba wavunje ukimya, wajenge mawasiliano. Wapendwa, pasipo mawasiliano hakuna kitu kinachoweza kuendelea. Mahali ambapo hakuna mawasiliano, wapendwa, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikafika mbali. Kila kitu kinafanikiwa pale ambapo mtu anaposema, pale ambapo mwingine anamjulisha mwingine kile alichonacho ndani ya moyo wake, kile alichonacho ndani ya mawazo yake, kile alichonacho ndani mwake aweze kukitoa. Kinaweza kikawa kizuri, kinaweza kikawa kibaya. Lazima kitolewe nje, lazima kiongeleke, lazima kisikike, lazima kisemwe. Kama ni cha kutengeneza kitengenezwe, na kama ni cha kuleta maendeleo ndani ya familia, basi maendeleo yaweze kuonekana ndani ya familia au kati ya watu wawili. Kama ni kurekebisha, watu wawili ndio wanaokaa na kuweza kurekebisha. Karibu wapendwa, karibu mama zangu, karibuni dada zangu, karibuni kaka zangu, karibuni baba zangu, karibuni watu wote wa Mungu. Naamini kuwa kwamba neno hili litakuwa baraka na msaada kwako na kwangu pia, mimi ambaye ninayeweza kulitoa. Wapendwa, jana tuliweza kuzungumzia pointi 10 ndizo tulizoweza kuzizungumzia, au tuliweza kuzungumzia madhara 10 yanayosababishwa na ukimya ndani ya ndoa. Jana tulizungumzia madhara 10 yanayoweza kusababishwa pale ambapo watu wawili wanaoishi pamoja, watu wawili wanaojifunika shuka moja, watu wawili wanaolala kitanda kimoja, wanapokaa hali ya ukimya, ya kutokuweza kusemezana, ya kutokuweza kuambizana, ya kutokuweza kuongea. Pale ambapo watu wawili wanapoishi ndani ya nyumba moja, mahali pamoja, Wanapoamua kukata mawasiliano wao wawili. Wapendwa, kuna madhara makubwa sana ambayo mnaweza mkaona ni jambo kidogo sana, ni jambo la kawaida ya wengine kwa ajili ya kiburi na dharau. Anasema kuwa kwamba nitakaa hivi na yeye akae hivyo, kila mmoja anajisikia anajitosheleza, kila mmoja anajikuta kuwa jinsi alivyo yeye, basi tayari ameishia hapo na ameridhika na mwingine. Wapendwa, tulisema kuna madhara 20 pale ambapo tutakapo tu amua kukaa kimya au kunyamanziana ndani ya ndoa zetu. Jana tuliona madhara 10. Tuliona dhara la kwanza kabisa ni Roho Mtakatifu kutuacha. Ni Roho wa Mungu kuweza kuondoka mahali yapo, na tukasema kama Roho Mtakatifu ameondoka na kutuacha, basi tujue kuwa kwamba kuna roho ya shetani itakayoweza kusimama kati yao watu. Kwa sababu mpendwa, ijulikane kuwa kwamba katika dunia hii tunaongozwa na mabosi wawili. Dunia iko kwenye mashindano ya watu wawili. Yuko bosi wa kwanza ambaye ni Mungu, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, na yupo pia mpinzani wake ambaye ni Ibilisi Shetani, baba wa uongo, baba wa uharibifu. Tangu zamani aliharibu watu wa Mungu. Tangu zamani yeye ni mpinzani wa Mungu. Tangu zamani yeye ni mpinzani wa kweli, yeye ni baba wa uongo. Mpendwa, ijulikane kama roho ya Mungu imekuacha, ujue tayari utakuwa umebaki na roho ya shetani. Maana hizi roho mbili ndizo zinazofanya kazi hapa duniani. Mungu akikuacha, shetani yuko hapo, atafanya kazi pamoja na wewe, na itakuwa ni ole sana. Na tulisema shetani akifanya kazi na wewe, ujue kuwa kwamba umekwisha, kwa sababu yeye matokeo yake ni kifo, kwa sababu yeye ni mwizi, anakuja kuiba, kuchinja na kuua. Hiyo ndiyo kazi ya Ibilisi. Sasa utakapomwachia yeye nafasi ya kuongozi, yeye anayeleta hasira, utakapomwacha akuongoze na kuendeshi, mpendwa, ujue kuwa kwamba anakuja kuiba hiyo ndoa, anakuja kuichinja hiyo ndoa na anakuja kuiua hiyo ndoa. Mungu atusaidie, Roho wa Bwana apate kutuongoza daima. Roho wa Bwana asingiliweza kuzima ndani yetu, lakini Roho wa Bwana aendelee kukaa pamoja nasi na tuongoze daima. Hilo tulisema kuwa kwamba ndiyo dhara la kwanza, Roho wa Mungu kutuacha na roho wa shetani kubaki anatuongoza na anatukontrol. Dhara la pili tukasema kuwa kwamba hakutakuwa tena kuaminiana kati yao watu wawili, uaminifu utakuwa umetoweka. Jambo la tatu au pointi ya tatu au madhara ya tatu tukasema kuwa kwamba kila mmoja atakuwa na nafasi ya kuanza kujitafutia mwenzi wake. Maana shetani anawahubiri, anawakontrol. Kila mmoja atakuwa tayari kujitafutia mwenzi wake atakayeruka naye, atakayemtuliza, atakayemfariji, atakayeweza kuwa kiburudisho kwake na furaha kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni zara ya tatu tuliyosema, na zara ya nne tulisema migogoro ya kihisia. Hisia zetu zitakuwa zimekorogwa kisaikolojia, vichwa vyetu havitakuwa vizuri, kisaikolojia hatutakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni zara la nne tuliloweza kuliongelea hiyo jana. Zara la tano tulisema ni matokeo mabaya ya kiafya, kwa sababu kisaikolojia tayari umeathirika. Saikolojia yako au saikolojia yetu au saikolojia ya yule tayari ya mwathirika wa tatizo hili imekwisha kuathirika, haiko tena vizuri. Hatajikuta moja kwa moja kiafya anakuwa na magonjwa yasiyoponyeka, magonjwa sugu. Na hapa tukasema ni mojawapo ya magonjwa ya presha, hata pia na magonjwa ya madonda ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia tukaweza kusema zara la sita ni kukata tamaa ya kuishi ndani ya ndoa. Watu wengi wamo ndani ya ndoa, watu wengi wanaishi ndani ya ndoa, lakini wanakuwa tayari wamekata tamaa. Na tunapofika mahali pa kukata tamaa, wapendwa, ndo hapo sasa mabaya yanazidi, mabaya yanazidi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Ya mtu alishakata tamaa ndani ya ndoa, anakuwa anajuta kwa nini alikutana na mwanamume huyu, kwa nini alikutana na mwanamke huyu. Kuko wanawake wengi wako ndani ya ndoa wanasema, kwa nini hata niliweza kuzaa naye watoto wote hawa? Ningilijua ni hivi, ningilibaki zangu kwa majira, ili nisingiliweza kuzaa na mwanaume huyu watoto wote wengi kiasi hiki. Wanakuwa wanajuta hata watoto ambao ni baraka ambazo Mungu amewapa, wanajuta kwa nini nilizaa naye, ningilibaki zangu hivyo bila kuzaa naye, na kama ningilizaa mmoja au wawili, so hawa watano, so hawa wasita ambao nimezaa naye. Bwana atusaidie sana. Mtu aliyekata tamaa anabaki katika hali ya majuto. Anabaki katika hali ya majuto. Tukasema pointi yetu ya saba au madhara ya saba ya ni kukomoana ndani ya ndoa. Watu hao wanakuwa wanaishi ndani ya ndoa, lakini wanakuwa wanaishi kwa kukomoana. Hakuna tena naye muogopa mwenzake, hakuna tena naye mheshimu mwenzake. Kila mmoja anafanya kile anachojisikia, kila mmoja anaenda kadiri na anavyotaka. Wanakuwa wanakomoana sasa. Na hapa utakuta watu wanakuwa hata na maneno ya kurushiana, wanakuwa wanarushiana hata maneno, maandishi, mameseji ya kukomoana pia. Ya Mungu atusaidie sana. Tukasema zara la nane, tukasema ni kuchukiana. Chuki inaingia ndani ya ndoa, chuki inaingia kati ya watu wawili, mke na mume wanachukiana. Watu waliokuwa wamependana, watu ambao tulienda kusherekea sherehe yao, tukala tukanywa, watu walipendeza kabisa siku hiyo, lakini watu wao tayari chuki imeingia kati yao, wanakuwa sasa wanaishi kwa kuchukiana. Na mahali palipo na chuki ndipo palipo kila uharibifu. Hapa watu hufika hata mahali wanauana sasa. Hapa watu huweza hata kuuana kwa sababu chuki imeota ndani yao. Hakuna anayependa mwenzake, na ndiye maana tunaona ndani ya ndoa utasikia mwanamke fulani ameuawa na mume wake. Mungu atusaidie sana. Mwanamume fulani ameuawa na mke wake, amemwagiwa mafuta na mume wake na mke wake. Mambo kama hayo. Tunapofika katika hali ya kuchukiana ndani ya ndoa, wapendwa, hapa ndipo kila ubaya wote unapoweza kuonekana. Maana kinyume cha huruma ni chuki. Maana mtu naye mhurumia, ukiwa na roho ya huruma ndani yako au ukiwa na roho ya upendo ndani yako, hauwezi ukamuua mwenzako, huwezi ukampiga mwenzako, hauwezi ukamwagia mwenzako mafuta, ukamrushia mwenzako mafuta ukamuunguza. Hapana, huo ni ushetani na ni roho ya chuki inayofanya kazi mahali hapo. Hakuna upendo, hakuna huruma. Maana upendo hutembea na huruma pia. Kila mwenye kuwa na upendo na mwingine anamhurumia mwenzake. Lakini hapo sasa hakuna tena upendo, hakuna tena kuhurumiana, ni chuki inayosimama. Na chuki ikisimama ni kuuana, ni kufanyiana mambo mabaya. Hiyo ni pointi yetu ya 8. Na pointi ya 9 tulisema kuwa kwamba kuvurugika kwa mipango. Hiyo familia ama hiyo ndoa itakuwa ni ndoa ambayo Haina maendeleo. Maana mume anachukua pesa zake anaziendesha kadiri na anavyotaka. Mke na yeye anaendesha pesa zake na yeye kadiri anavyotaka. Maana hakuna ushauri, hakuna mipango, hakuna maono. Kila mmoja anafanya kadiri na anavyotaka. Kila mmoja anatumia mshahara wake kadiri na anavyotaka. Na kama kati ya hawa watu wawili atakuwepo mmoja ambaye atakuwa na mawazo mazuri, ataanza kufanya mambo yake kibinafsi. Hataki tena kumshirikisha mume wake. Kama ni kujenga atajenga kibinafsi, kama ni kununua mauwanja, kama ni kuanza uchuuzi, kila kitu chake, kila proje yake ataifanya kibinafsi bila kumshirikisha mume wake. Na ni hapo ambapo vita, badala ya vita kupungua, vita vinaendelea kuongezeka, vita vinaendelea kuwa vingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tukasema pointi yetu ya 10, tuliweza kusema kuwa kwamba msongo wa mawazo, tena mawazo mabaya. Bwana Yesu atusaidie. Msongo wa mawazo tena sio mawazo mazuri, lakini ni mawazo yale mabaya. Mawazo mabaya ndiyo yanayosimama ndani ya mtu. Mtu mwenye wazo mbaya hawezi akafanya jambo jema kwa mtu ambaye anayemwazia mabaya. Hapana. Unapokuwa unamwazia mtu mabaya, huwezi ukamfanyia kitu chema. Ina maana unakuwa na mbinu mbaya tu kwa ajili ya mtu yule. Unakuwa na mipango mibaya juu ya mtu yule. Bwana Yesu atusaidie. Tuingie katika somo letu la leo au katika pointi zetu za leo ambazo ni pointi zingine 10. Nilitaka tu kukukumbusha yale tuliyoweza kuyaongelea jana. Wapendwa, pointi yetu ya 11 inasema kuwa kwamba wengine kuamua kurudi manyumbani kwao. Wengine wanaamua kurudi majumbani kwao. Ndo utaona sasa mama anafunga mizigo, anasema hapa hapakaliki, siwezi kuishi hapa, siwezi kukaa na mtu kama huyu, afadhali niende zangu, afadhali nimwache kivyake, afadhali kila mmoja afanye maisha yake, afadhali kila mmoja aishi kadiri na anavyotaka, afadhali kila mmoja aishi jinsi yeye mwenyewe atakavyojiongoza. Kama ni mwanamke anafunga mizigo yake, huyo anaenda kwao. Kama ni mwanamume ataamua kumwacha mwanamke pale, anachukua vya kwake, anahama kwa mwanamke mwingine au kwa kimada, au anaenda tu. Hataenda kwa mwanamke, lakini ataenda kutafuta sehemu nyingine ya kuishi ili tu aweze kujitafutia amani na utulivu, aweze kuepukana na hiyo migogoro na hiyo hali iliyopo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikukumbushe somo letu linasema kuwa kwamba vunja ukimya ndani ya ndoa, jenga mawasiliano. Jenga mawasiliano ndani ya ndoa, uvunje ukimya. Ukimya ndani ya ndoa, wapendwa, una madhara mengi sana, na ndiyo chanzo cha divorce, ndiyo chanzo cha madhara makubwa yanayoonekana ndani ya jamii zetu na ndani ya ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume anafunga mizigo, anaenda zake, mke na yeye anabaki pale, au mke anaenda na watoto, anamwacha mwanamume wake habaki pale, afanye kile anachojisikia kukifanya. Kila mmoja awe huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini waathirika wanakuwaga ni wale watoto, ndio wanakuwaga waathirika, kwa sababu utajikuta wakina baba wengine wanakuwa sio warekonesa sana vile. Mzigo unakuwa wa mama wa kulea watoto. Watoto wanakuwa ni watoto wanaolelewa na maadili ya mama tu. Watoto hawana nafasi ya kulelewa au kupokea maadili kutoka kwa baba. Ni mama peke yake. Mzigo wote watoto wale, mzigo wote watoto wasome, mzigo wote watoto wavae ni mama. Mzigo unakuwa unamwelemea mzazi mmoja. Bwana Yesu atusaidie sana kina mama, Bwana Yesu atusaidie sana kina baba. Tuepukane na haya mambo sio mazuri. Tuepukane na hii hali sio hali nzuri. Tuepukane na hizi tabia za ukimya ndani ya ndoa, hata kama tumekwazana, hata kama tumeumizana, hata kama tumekoseana, hata kama tumesalitiana, lakini tuwe na nafasi ya kutengeneza, tuwe nafasi ya kurekebisha, tuwe na nafasi ya kuongea, tuwe na nafasi ya kusema ili tuweze kutengeneza. Kwa kuepuka yote migogoro, kwa kuepuka haya yote madhara yatakayofuata baadaye, kwa sababu ya makwazo yaliyoweza kutokea, kwa sababu ya kitendo kilichoweza kufanyika. Hasira ikapanda, hasira ikakaa kifuani kwa mtu mmoja, ukimya ukaingia ndani ya ndoa na kila kitu kikaharibika, mkamwachia ibilisi nafasi ndani ya ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama ni mama ataamua na yeye kutoka, mama anaamua kutoka, anachukua. Wapo wanawake wanaofanya hivi, wapo wanawake wanaofanya hivi kabisa. Mwanamke yuko tayari kuchukua begi lake na kuondoka na kuacha watoto wote, anawaacha pale nyumbani. Yeye anaenda potelea mbali, anaenda kabisa mbali, anaenda na hataki kuambiwa lolote, na hataki kujua hali yoyote ya watoto. Anasema sasa mimi ninaenda, abaki na watoto wake. Lakini mama, mwanamke mwenzangu, ujue kwamba unawakomesha watoto. Na hili ndilo lile linalotokea. Utakuta watoto wengi hawawapendi wazazi wao wa kiume. Kwa sababu gani? Waliwaterekeza na kuwaacha. Watoto wengine hawapendi wazazi wao wa kike. Kwa sababu gani? Waliwaterekeza na kuwaacha. Wapo wazazi wanawake wanaoterekeza watoto kwa wanaume, wanaachia tu baba, anaachia baba watoto, yeye anaenda zake, anaanza maisha yake mengine huko. Na wapo pia wababa wengine ambao pia wanaacha watoto kwa wake zao, yeye anaenda zake huko, anaenda zake huko, anakula starehe zake, anakula dunia, anavunja mifupa ngali na meno. Lakini sasa baadaye, maana dunia ya leo ni ya kwetu, ya kesho ni ya watoto. Atakapojikuta kuwa nguvu zimeisha, kipato alichokuwa nacho kimeisha, anakuja sasa natafuta watoto wako wapi. Anakuja sasa natafuta, ninasikia watoto wangu wanakuwa matajiri, watoto wangu wako wapi? Nikae na watoto wangu, mimi ndiye baba yenu. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana Yesu aturumie. Siku zote hizi wewe kama baba ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Ujana wako uliula na nani? Pesa zako ulizila na nani? Nguvu zako ulizila na nani? Unataka kuja kutuletea sisi magonjwa na karaha hapa. Watoto wengine hufika kuwakataa wazazi na kusema hapana, ungilikuwa baba, ungilinilea, ungilinitunza ili nije kuwa msaada kwako. Ungilikuwa mama, ungilinijali, ungilinisamini, ungilikubali kupata shida kwa ajili yangu ili unitunze mimi mwanao, lakini uliniacha potelea mbali. Wapo watoto wanaokataa mama zao na wapo wa baba ambao watoto zao pia wanawakataa. Lengo ni nini? Ni haya yote ndiyo chanzo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yetu ya 12 inasema, pointi yetu ya 12 inasema pointi yetu ya 12 inasema kuwa kwamba mume naye kuamua kuhama nyumba. Nilishakisema hicho. Mume naye anaamua kuhama kwenda mahali pengine ambapo atakapoweza kupata amani na kupata starehe zaidi na burudisho za maisha. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yetu ya 13 inasema kuwa kwamba matumizi mabaya ya pesa. Matumizi mabaya ya pesa. Hakuna mpango, hakuna hoja. Kila mmoja anatumia pesa zake kadiri anavyotaka. Walevi wanaenda kulewa pombe, wamalaya wanaenda kuonga huko, wananunuliana vitu. Anaenda kujionesha kwa kahaba kuwa kwamba yeye ni mwanaume wa ajabu, yeye ni bosi, yeye ni tajiri. Ya Bwana Yesu atusaidie. Mwanamke naye anasema hapa ndipo sasa nataka kupendeza, atavaa, atakuwa mwanamke wa mitoko, atakuwa mwanaume wa mitoko. Leo yuko na huyu, kesho yuko na yule. Mwanamke naye ni hivyo hivyo. Kuna wanawake hata wanaoonga wanaume pesa ili apendwe tu na ajipendekeze tu kwa mwanaume. Sasa hii ni hali hatari sana na ni hali ya aibu sana. Kwa sababu gani wewe mwanamke unaanza kwenda kumuonga mwanamume pesa ili akupende, na huku ulikuwa na ndoa yako na huku ulikuwa na mume wako? Mwanaume na wewe ni hivyo hivyo, unataka kwenda kujionesha waajabu huko, na huku watoto wanaathirika na kuteseka, na ulikuwa na mke wako na watoto wako ambao ulitakiwa uoneshe huo utajiri wako, watoto wako wafurahie nguvu zako, watoto wako wafurahie kipato chako, lakini unaenda unalea watoto wa wenzako, unalisha watoto wa wenzako. Mungu aturumie sana. Neema ya Bwana itufuniki. Pesa ambazo mngilikaa chini mfanye kitu cha pamoja ambacho kitakuja kuwa faida kwenu baadaye na faida pia kwa watoto, muwekeze katika pesa zenu. Lakini mke atazitumia kadiri na anavyotaka na mume naye anatumia kadiri na anavyotaka. Lakini wapendwa, niwaambie kuwa kwamba huko nje hakuna faida. Hakuna mtu ambaye aliweza kupata graduation ya mtu aliyeweza kupata graduation huko nje akapewa cheti aseme wewe ulikuwa kahaba mzuri kabisa, hayupo. Eti wewe ulikuwa mlevi mzuri ukapewa cheti, hayupo. Eti wewe ulikuwa muongaji mzuri, uliweza kuonga vizuri, akapewa cheti, hayupo. Hayupo. Lakini wote walioenda hivyo tunawajua, wengi tumewashuhudia na tumewaona. Walio wengi wanarudi na magonjwa, walio wengi wanarudi tayari wamekuwa wamaskini, walio wengi wanarudi tayari hawana tena kitu chochote, wameshaathirika. Na huko wengine wanarudi sasa majumbani kwao tena tayari wamefukuzwa huko walikoenda. Pesa zinaisha. Yule mwanamke kahaba anasema kwamba hakuna tena msaada, sintobaki na wewe, hauwezi tena kunisaidia chochote. Anamfukuza, toka toka, nenda kwako. Wapo wengi tunawajua, wapo wengi hata wewe unawajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Badala mngiliweza kufanya maendeleo yenu na mipango yenu kwa pamoja, lakini mliweza kuzivuruga pesa. Na ndiye maana neno la Mungu katika kitabu kile cha Ayubu, Ayubu anatuambia kuwa kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani ndani yako. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapoweza kukujilia. Wapendwa, tunapomkataa Mungu na kusema tutaishi jinsi tunavyotaka, kuna hatari ya maisha yetu, kuna majuto ya maisha yetu, kuna kilio cha maisha yetu, kuna mahangaiko ya maisha yetu, kuna aibu ambayo iko mbele ya maisha yetu tutakayoweza kuyaishi na kuivuna hiyo aibu. Mungu atusaidie. Tumjue sana Mungu ili tuwe na amani ndani yetu. Ni yapo ambapo mema yatakapoweza kutujia. Mungu atusaidie. Walio wengi husema ngoja niende kwa kahaba ndiko nitakakoenda kutuliza moyo wangu. Lakini baba, Utapumzika kweli kwa siku kadhaa, lakini matokeo yako yatakuwa ni mabaya. Mwisho wako utakuwa ni mbaya sana. Mwisho wako utakuwa ni mbaya, mwisho wako utakuwa wa aibu. Mwanamke na yeye anasema hapana, ngoja niachane na huyu mwanamume nikatafutane na mwanamume mwingine, kwa sababu mwanaume hautakaa bure na mwanamke hautakaa bure. Umri wako bado umeruhusu ukae tu na mwanaume. Hivyo ndivyo Mungu alivyotuumba. Sasa ulikuwa na mume wako, unakuwa mtu wa kwenda unafumba, unakuwa mtu wa kwenda unavunja maujumba ya watu, eti sina mimi ya kwangu walinivunjia, na mimi wa kwangu nimemwacha, na mimi nitakwenda kuchukua wa wengine. Hivi ndivyo walivyo wanawake wengi. Wanaanza kwenda kulipiza visasi sasa, huku akisema kuwa kwamba na mimi nitashikamana na yule atakayenipenda tu, hawe mume wa mtu, hawe hayuko mume wa mtu, huyo huyo ndio nitakaye kaa naye. Na walio wengi wanakuwa na maneno ya kujifariji, wanasema kuwa kwamba hakuna mume wa mtu, mwanamume ni wa watu wote. Wakati alipozaliwa yeye alikuwepo, alizaliwa tu kwa ajili yake, amezaliwa kwa ajili ya wanawake wote. Hapa hapa tutabanana, tutapambana sote. Amenifata na siwezi nikamwacha. Ni yeye ndiye amenitongoza, mimi sijamuita, ni yeye amekuja. Mama, uko na laana. Uko na laana. Pole sana. Ulivunja ya kwako kwa uzembe wako na ujinga wako na upumbavu wako, kana kwamba wende unafumbafumba na kwenda unavunja ndoa za watu wengine. Niole sana na huruma. Tengeneza na huyo mume wako, tafuta nafasi ya kutengeneza, hata kama mmekoseana muongee ili muweze kutengeneza. Usiende kuitwa malaya, usiende kuitwa kahaba, usiende kuitwa mvunja vunja majumba. Ameshindwa na ya kwake, huku ndiye atakako kuja kuweza. Unakuwa kilogota, unakuwa ya yote, unakuwa ule we wende tu akatalaki. Bwana Yesu atuhurumie sana wa mama wenzangu. Naamini hili nalo litawasaidia sana. Hili litawasaidia. Wanawake wengi wako hivyo, wanashindwa kuvumilia, wanashindwa kutengeneza kwenye ndoa zao. Hakiamua kuwa kwamba nitaenda na nitaenda kupata mwingine ambaye atakayeweza kunipenda kama jinsi yeye anavyokwenda kupenda huko, na mimi watanipenda ningali na nguvu na ningali wote. Lakini mama yangu, ni aibu ya taifa na ni huruma sana. Unajichafulisha mwenyewe heshima yako, unajishushia, unajichafulisha jina lako. Ni wengi waliofanya hivyo, lakini matokeo yao ni nini? Ni wengi waliofanya kama wewe leo unavyofanya. Matokeo yao ilikuwa ni nini? Matokeo yao ilikuwa ni aibu tu. Matokeo yao ilikuwa ni kuachwa tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Walio wengi wanapopata waume wa wenzao ndo wanasema sasa hapa hapa ndo tutabanana, hapa hapa ndo nimepata na mimi. Anaanza sasa kujifanya mzuri kwa mume wa mwenzake ili aweze kumkomoa yule mke wake na yeye afunge mizigo aende. Lakini machoni pa Mungu, mama, una ole kubwa sana. Na usipotubu na kumrudia Mungu, ujue kuwa kwamba mbingu hautaiona, wewe ni mtoto wa shetani tu, ndiye baba yako. Bwana Yesu atusaidie sana na neema ya Bwana itufunike. Wamama wa tabia kama hizi mbadilike, msiwe na maneno ya kujifariji. Mungu ni mmoja atakaye hukumu. Mungu ni mmoja atakayetoa hukumu kwa haki, ambaye hatamuonea mwanadamu, hatamuonea mwanadamu. Wewe jifanye kuwa mjanja sana, jifanye kuwa wewe unaweza sana na unajua sana. Maana tunapofika hapa, wanawake wengi sana huwa na maneno mengi ya kujitetea. Lakini mama mwenzangu naye nisikiliza, jua kuwa kwamba Mungu hatafata kile ambacho wewe ulichokitaka. Hata hukumu kadiri na jinsi wewe ulivyotaka na ulivyotembea na ulivyofanya, lakini Mungu atahukumu kadiri na vile jinsi yeye alivyoweza kuandaa. Anasema nini katika maandiko matakatifu? Wakati ambapo Yesu anamuuliza habari za kuoa na kuoana, Yesu anawaambia kuwa kwamba hamjui yeye aliyewaumba tangu mwanzo alimuumba Adamu na Hawa. Wanaleta masababu na maelezo yao marefu sana. Yesu anawaambia kwa sababu ya mioyo yenu kuwa migumu, ndiye maana Musa aliweza kuwaambia hivyo. Lakini yeye aliyewaumba aliumba Adamu na kaumba Hawa.
Huyu mwingine anatoka wapi? Hayupo. Lakini tunabaki na maneno ya kujifariji huku tukijua kwamba Mungu atahukumu kadiri na jinsi sisi tunavyotaka. Mungu atahukumu kadiri na sisi tunavyojalalishia katika maisha yetu. Mungu atahukumu kadiri na neno lake. Neno la Mungu linasema nini? Mwanamke atamwacha mke, atawacha wazazi wake na kuambatana na mume wake. Na mwanamume pia ataacha wazazi wake na kuambatana na mke wake. Na hawa watu wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa wewe huku umeacha mwili mmoja, unaenda kutafuta mwili mwingine wa pili. Mpendwa, Mungu atahukumu kadiri na anavyotaka. Hata hukumu kadiri na jinsi wewe unavyotaka. Unajishebedua na kujifariji. Unajipa mwenyewe maneno ya kujifariji, nao wengine walio na tabia kama za kwako. Aseme ni wetu sote, ni wetu sote, mume akwagi wa mtu mmoja. Wapendwa, wapendwa, Mungu atahukumu kwa haki, hata hukumu kwa kumwonea mwanadamu, hata hukumu kwa kumwonea mwanadamu. Mungu atusaidie sana. Walio wengi wamenyang'anya waume wa watu, wenye wake zao, wenye waume zao, wanahangaika na kulia, wanateseka na watoto wao, wakijifariji na kusema kuwa kwamba ni wetu sote, ni yeye aliyekuja kunipenda. Hakuna mwanaume wa mtu mmoja. Mwanamume ana uwezo wa kuoa kila mwanamke anayemtaka, na kama yeye amenipenda na mimi nimempenda, tunaishi na tunapendana. Mama, ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Usipotubu na kutengeneza, ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Yesu akaweza kusema na yule mwanamke katika kisima kile cha Yakobo. Wakati alipokutana na yule mwanamke, aliweza kumwambia nini? Aliweza kumuuliza habari za kuoa na kuolewa. Aliweza kumwambia kuwa kwamba sina mume. Sina mume. Alimwambia sina mume. Na alikuwa tayari ameolewa mara ngapi? Na kweli Yesu akamwambia, kweli umesema kweli, kwa sababu maana hata huyu uliye naye siye mume wako. Siye mume wako. Tafuta mume wako. Tafuta mume wako. Tafuta mume wako, achana na mume wa watu. Tafuta mume wako. Na wewe mwanamume, tafuta mke wako. Tafuta mke wako mkatengeneze na kurekebisha. Tafuta mke wako. Acha hayo maneno ya kujifariji. Watu wengi wanasema Ibrahimu alikuwa na wake wangapi? Daudi alikuwa na wake wangapi? Sijui nani alikuwa na wake wangapi? Sulemani alikuwa na wake wangapi? Hayo ndiyo maneno ambayo watu wanabaki na kujifariji. Lakini wapendwa, Mungu hatatuhukumu. Kwa hivyo jinsi wewe unavyokwenda kuongea mbele za Mungu, Mungu hatatuhukumu kifo. Hapana. Mungu atahukumu kadiri na jinsi yeye alivyopanga, ndivyo atakavyotuhukumu. Mungu atusaidie. Pointi yetu ya 14 inasema, pointi yetu ya 14 inasema watu kukosa kujaliana. Hakuna naye mjali mwingine na hakuna naye msamini mwingine. Tunakuwa tunashushiana heshima. Tunakuwa kama watu ambao hatukuishi pamoja, wanakuwa kama watu ambao hawakujuana tena. Kama watu mwanzoni hawakukuwa pamoja, kama hawajawahi kukutana mahali popote. Hawathaminiani, hakuna anayejali mwingine. Tunaweza tukapishana hivi. Waliozaa watoto wanakuwa wanapishana. Baba anapita pale, mama anapita pale. Hakuna wa kumsalimia mwenzake. Hakuna wa kutaka kujua taarifa za mwenzake. Hakuna wa kutaka kumjulia mwingine hali. Kusaminiana hakupo tena, kuheshimiana hakupo, kujaliana tena hakupo. Hata mwingine anaweza akawa anaumwa, mwingine hana hata ile kiu na ile njaa ya kutaka kumjulia mwenzake hali, kutaka kumtakia mwenzake pole. Hana ule muda tena, hana ile nafasi, kwa sababu hamjali. Hata kama akifa afe. Wengine hata kwenye misiba hawakwagi tena wanakuja, hana hata nafasi ya kuja kwenye msiba. Hata atakaposikia mwenzake aliyeishi naye, aliyezaa naye watoto amekufa, lakini hawezi kuja hata kwenye msiba, hawezi kuja hata amelazwa, hana nafasi ya kuja kumjulia hali hospitali. Madhara haya ni makubwa sana. Hasira na ukimya ndani ya ndoa unasababisha mambo mengi sana. Wapendwa, tuepukane na hili jambo, sio jambo nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Pointi yetu ya 14, hakuna anayejali mwenzake, hakuna anayemthamini mwenzake. Hata mwenzake atakapopata mabaya, yeye kwake ni sherehe na furaha, anasema akome kitajijua. Bwana Yesu atusaidie. Pointi yetu ya 15 inasema, pointi yetu ya 15 inasema kuambukiza hata watoto zile tabia zao. Mama anakuwa anaambia nani watoto wake, tazama kibaba yenu kiko hivi, kibaba yenu kiko vile, kibaba yenu kilinifanya hivi, kibaba yenu kinanifanyaka hivi, kibaba yenu ni kimalaya, kibaba yenu kinaendaka kule, kibaba yenu akikwaki kinabaemelea, kibaba yenu ni kisharati, kibaba yenu kinalalaka nje. Zile tabia zote zinakuwa zinaambukizwa kwa watoto. Na hapa utakuta kuna baadhi ya watoto wanafika mahali wanamchukia baba. Kuna hata baadhi ya watoto pia wanafika mahali wanamchukia mama. Kwa sababu gani? Kuna sumu ambayo tayari mzazi mmoja kati ya hawa wawili amekwisha kuipanda kwa watoto. Kuna sumu tayari ambayo watoto wamepandikizwa. Kuna sumu ambayo watoto wamepandikizwa. Mama amechukua maneno ameyajaza kwa watoto, amejaza maneno mengi kwa watoto, amejaza maneno mengi kwa watoto. Tabia zote za baba na za kweli na za uongo zote amejaza kwa watoto. Baba naye ni hivyo hivyo. Unaona ile sumu, ile chuki pia inaota kwa watoto. Chuki inaota mpaka kwa watoto. Kwa sababu gani? Yalikuwa ya kwetu sisi wawili, lakini yanafika yanaanza kuathiri mpaka watoto. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana mama zangu, Mungu atusaidie sana baba zangu. Tuvunje ukimya ndani ya ndoa, tujenge mahusiano ili hata watoto wetu wawe na amani na furaha, hata watoto wetu waweze kuwa na upendo kati ya sisi wazazi wawili. Tusiweze kuwapandikiza watoto wetu sumu. Tusipandikize sumu kwa watoto wakafika wakaanza kutuchukia, wakafika wakaanza kuchukia wazazi, mzazi mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama ameongea tabia zote za baba kwa watoto. Yale ambayo baba anayoyafanya mle ndani, mama ameyapandikiza kwa watoto au baba ameyapandikiza kwa watoto. Mnajenga uharibifu na sumu kwa watoto, mnapandikiza roho mbaya ya ukatili na ya chuki kwa watoto ambao ni wenu nyote wawili mliweza kuwazaa. Watoto wanampenda baba tu, watoto hawampendagi mama. Kwa nini? Kuna yale ambayo baba ameongea na watoto. Kuna yale ambayo baba amesema, ameambia watoto, mama yenu ni 1, 2, 3, 4, 5. Au watoto hawampendagi tena baba. Kuna nini? Kuna kile ambacho mama amesema kuhusu baba. Watoto wanakuwa tena wamheshimu baba yao kama baba yao, hawamheshimu, hawamjali wala hawamuogopi tena, wanamdharau. Kwa sababu gani? Kuna yale maneno. Vile vita vya baba na mama vimeambukizwa kwa watoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Vunja ukimya, jenga mawasiliano ndani ya ndoa. Vunja ukimya, jenga mawasiliano ndani ya ndoa. Mungu abariki sana watazamaji wangu na wapongezaji wangu, baba zangu na kaka zangu na dada zangu. Mungu abariki sana, ninawapenda. Mungu anawapenda zaidi yangu. Ya. Hiyo ilikuwa ni madhara ya 15 ambayo inasema kuwa kwamba tunaambukiza sumu kwa watoto wetu kulingana na maisha tunayoyaishi ndani ya nyumba. Kulingana na ile hali tunayoishi nayo ndani ya nyumba, haitaishia kwetu sisi wazazi, lakini itaambukia mpaka kwa watoto. Nimewahi kuona watoto wengi hata hapa ambapo nilipo. Unasikia mtoto anasema mimi simpendagi baba, simpendagi baba, ni mtu mbaya sana.
Hata baba akifa afe tu, sijali, afadhali nitabaki na mama. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hawa watu ni watu ambao wameokoka, ni watu ambao wameokoka, ninawajua, maana ni familia ambayo ilikuwa karibu yangu sana. Lakini utaona ni kwa nini ni vita ambavyo vipo kati ya baba na mama vinaambukia mpaka kwa watoto. Mama anaambia watoto, baba yenu mshahara wake kwa ajili unaonekana. Baba yenu anafanya kazi lakini sijui pesa zake zinakoendaga. Baba yenu ni mbaya kwa hiyo anawanunulia chochote. Tangu mzaliwe baba yenu ni hivyo tu, hata chupi yake hajawahi kuwanunulia, hata ndala hajawahi kuwanunulia. Maneno yakawa mengi sana. Watoto wakafika mahali wanakosa heshima kwa baba. Na mama anapofanya kila kitu anafanya na watoto, hana muda wa kumshirikisha baba. Mungu atusaidie sana. Hata ndoa za Wakristo ziko kwenye matatizo sana na changamoto kama hizi. Nilishangaa mtu anasimama madhabahuni kuhubiri, lakini ukimtazama kiundani, ukitazama yanayoendelea ni mambo ya ajabu sana na ya aibu. Mpaka mwanamke anafika mahali anasema kuwa kwamba huyu naye anasimama, mimi wakati ambapo mume wangu anapompa ratiba za kuhudumia ninachukia sana, sitakagi niende hata ibadani kwa sababu sijui anachokihubiri. Watoto nao wanasema hivyo hivyo, na baba anakuaga anahubiri nini? Mbona anavyovihubiri sivyo anavyoishi nyumbani? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Hiyo ni pointi yetu ya 15. Pointi yetu ya 16. Pointi yetu ya 16 inasema kuwa kwamba hata huruma, ile roho ya huruma imetoweka kati ya hawa watu wawili. Mahali palipo upendo, wapendwa, ndipo palipo na huruma. Maana unapompenda mtu utamhurumia, na kinyume cha upendo ni chuki. Na mahali palipo na chuki ndipo palipo mabaya yote na uharibifu wote. Uwezo ukamhurumia mwenzako, hata akilala na njaa wewe unarizika, hata akiumwa wewe unarizika, hata akipatwa na matatizo wewe unarizika. Lolote ambalo litakalompata kwako wewe ni furaha na sherehe. Mungu atusaidie sana. Huruma imetoweka kati ya hawa watu wawili. Hakuna wa kumhurumia mwenzake tena. Shida ya mwanamke ni ya kwake, ajijue huko. Shida ya mwanaume ni ya kwake, ajijue huko. Ataimaliza mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Pointi yetu ya 17 kati ya hawa watu wawili, pointi ya 17 au madhara ya 17, kila mmoja hujiona yeye ndiye amekosewa. Kila mmoja hajui makosa yake yeye. Kila mmoja hujiona yeye ndiye amekosewa. Mwanamume anasema ni mimi tu ndo nimekosewa, huyu mwanamke ananikoseaga adabu sana, huyu mwanamke yeye ndo alinianza, huyu mwanamke. Ina maana kila mmoja anaona tu yeye ndio yuko kwenye kweli, yeye ndiye yuko sawa, lakini mwenzake amemuonea, mwenzake amemkosea. Sasa jiulize, kwa watu wawili ni nani kakosewa au ni nani kakoseana? Utashindwa kuwa na majibu. Na hawa watu wawili wanapofika kwenye maeneo haya, wapendwa, hata mfanye suluhu, wale wanaofanya suluhu, hata muwakusanye mfanye suluhu, mtafanya suluhu, upande umoja unakwambia ni yeye huyo ndo aliyeanza, upande mwingine unakwambia ni yeye huyo aliyeanza. Muulize yeye ndo anajua, muulize yeye ndo anajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Wafanya suluhu mpaka wanafika mahali wanashindwa watanzia wapi na watamalizia wapi. Na wanapokubali hata kusululishwa kwa wakati huo, lakini wape tena siku chache tu, utaona tena hali ni ile ile. Kwa sababu kila mmoja tayari anamhesabu mwenzake kuwa mwenye kosa. Kila mmoja anamuogota mwenzake kuwa ndiye mwenye hatia. Kila mmoja anaona kuwa kwamba yeye ndiye kaonewa, yeye ndiye kakosewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Madhara ya 17, kila mmoja anajiona yeye ndiye amekosewa.
Yeye ndiye hajatendewa haki, yeye ndiye ameonewa. Na hapa ndipo tunapoona walio wengi kwenye hii miji wanafika hata muda wa kuanza kuita polisi, kwa sababu huruma imetoweka na naona yeye tu ndo amekosewa, nifanye nini kwa kupata msaada? Ngoja niite polisi aje anisaidie. Lakini polisi hana majibu, hana majibu, lakini ni kujenga tu uadui na uhasama kati ya nyie watu wawili, hata kati ya watoto pia mnatia uhasama ndani yenu, kati yenu au kati yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Vunja ukimya ndani ya ndoa, ujenge mawasiliano. Mawasiliano tutatengeneza, tutashauriana, tutaambizana nani amekosea, tutasameana, tutaambizana unisamee, tugange ya sasa, tuachane na yale yaliyopita, kwa sababu tumeongea, kwa sababu tumesema, kwa sababu tumechukua nafasi ya kukaa chini na kuweza kuliongelea hilo swala. Tumetoa visirani, tumetoa makwazo yote, tumetoa zile hasira ambazo shetani ameziweka ndani yetu, lakini tumemkaribisha Roho wa Mungu apate kututawala. Pointi yetu ya 18 au madhara ya 18 ya ukimya ndani ya ndoa inasema kujitetea kila mmoja upande wake. Kila mmoja anajitetea upande wake. Kila mmoja anakuwa anajitetea kwa upande wake, hata kama hiyo chanzo ni yeye aliyeweza kuianzisha na imefika kwenye madhara makubwa sana. Kila mmoja anajisahau kuwa kwamba yeye ndiye msababishaji wa haya, lakini anaanza kujitetea kibinafsi. Kila mmoja anajitetea kibinafsi. Kujitetea kibinafsi, unakuta mtu anaanza kutaka kujisafisha yeye kwa upande wake, upande wa mwenzake aonekane ndiye mchafu. Kila mmoja anataka mwenzake aonekane yeye ndiye kachafua mazingira, yeye ndiye kachafua hali ya hewa, yeye ndiye kaharibu kila kitu, yeye ndiye chanzo cha huo mgogoro. Kila mmoja kwa upande wake anajisafisha, anajiosha kwa upande wake, anajitetea kwa upande wake. Mungu atusaidie sana. Pointi yetu ya 18, ya 19, sorry. Pointi yetu ya 19 inasema kuwa kwamba kila mmoja anaona yeye ndo ameonewa. Hata kama watu wanaweza kuja kwa ajili ya kusuluhisha, kila mmoja ataona ile suluhu iliyopita kuwa kwamba haijapita vizuri, ni yeye tu ameonewa, wamemuonea kabisa, wajamtendea haki. Kuna wakati mmoja, najua ni mwaka wa 2022, ya nitatoa ushuhuda. Siku moja nikaona baba mmoja kwenye maono na mke wake. Mungu akanionyesha kabisa ile ndoa. Basi na nilivyoweza kuoneshwa ile ndoa, kuna yale ambayo Mungu aliweza kuniambia kuhusu baba wa ile ndoa, wa ile familia. Basi nikaweza kumuona yule baba, nikamwambia kama kile ambacho Mungu aliweza kunionyesha. Nilivyoweza kumuita huyu baba ni mtumishi wa Mungu na yeye ni mtumishi wa Mungu. Nilivyoweza kumuonesha, alianza kuwa na maneno mengi ya kuona kuwa kwamba ninachokiongea si kweli, sio kweli, ninamuonea, ninamzingizia, au kama simzingizii ina maana tayari nimeongea na mke wake, ndiye aliyeweza kuniambia yale yote. Ninafanya suivi kwa ajili ya ndoa yake. Nikamwambia baba, siwezi nikafanya suivi kwa ajili ya ndoa yako.
Lakini ninashukuru kwa sababu nimekuambia, ukubali ukatae, basi nimekuambia. Mungu amesema wewe ni mtumishi mzuri, lakini ndoa yako haijasimama vizuri, na mwanzilishi wa shida na tatizo hili ni wewe baba. Unatakiwa utengeneze na mke wako ili muwe kwa amani na kwa upendo ndani ya ndoa yenu. Hutafanya huduma katika hiyo hali. Huyu baba alikuwa na maneno mengi sana aliyoweza kuyasema. Nikamwambia basi mimi tayari nimemaliza, sina lingine la kusema. Oh, unakuja kuniletea hayo maono, ni andiko gani? Ni kwa nini? Akasema mambo mengi, nikamwambia no, mimi siko huko, lakini nimesema tu kile ambacho niliambiwa nikiseme na wewe, nimekisema na wewe. Baadaye muda kidogo akaja akaniambia, unaona nyie wanawake ndio mnakuaga na matatizo. Akaanza sasa kujitetea kwa upande wake. Mwanzoni alikataa, akakataa kabisa, akaniambia ninafanya upelelezi ndani ya ndoa yao, si Mungu aliyeniambia. Ya, lakini baadaye akaja akasema kuwa kwamba kama yeye anafanyaga yale yote na kama ndoa yao iko katika ile hali ni kwa sababu ya mke wake. Akataka kumchafulisha mke wake, akataka kujisafisha upande wake ili yeye aonekane tu ni mtu mzuri. Ya, lakini ilikuwa sio yeye ndiye aliyekuwa mbaya. Pamoja mke wake anaweza akawa na makosa yake ya ndani, siwezi nikayajua zaidi, lakini kile ambacho mimi Mungu alichonionesha, alinionesha kuwa yeye baba ndiye msababishaji wa yale yote yanayoendelea ndani ya familia yao. Lakini yeye alichukua mzigo akautwika kwa mke wake. Oh, mke wangu akwaje ananiheshimu. Oh, mke wangu anionagi mimi kuwa kama mume wake. Oh, mambo mengi sana, siko huko, nilitaka tu kuonesha hiki jinsi watu wanavyoshindwa kujielewa. Badala mtu ajichunguze mwenyewe kweli, labda hiki kimenigusa mimi, ni cha kwangu, mimi ndiye msababishaji, lakini ataweza kuweka lawama zote kwa mwenzake. Na mara nyingi hiki kinatokea mara nyingi ndani ya ndoa zetu. Mwanamume anapeleka mzigo wote kwa mke wake, mume anamlaumu tu mke wake, anaanza peleka hata ripoti kwa ndugu zake. Mwanamume anapeleka ripoti kwa ndugu zake wa kiume, ona jinsi mke wangu anavyoninyanyasa, ona jinsi mke wangu anavyonifanya, ona jinsi ndani ya ndoa yetu tunavyoishi. Pia mwanamume, wapo wanaume wengine wanaopeleka hata ripoti ukweni kwao. Anaanza peleka ripoti kwao na mke wake, ona mtoto wenu ni hivi, mtoto wenu ni hivi, mtoto wenu ni hivi. Lakini hayo yote yanawadharaulisha tu, yanawadharaulisha na kuwavunjia heshima yenu. Jambo la maana na la muhimu ni nyewe wawili kukaa chini na kutengeneza, muweze kuyamaliza. Mlipendana wenyewe na mnaishi humo ndani wenyewe. Familia mbili kama ziliweza kujuana, ni nyie wawili ndio mlioweza kuziunganisha. Kwa sababu nyie wawili mlipendana, ndiye maana familia nazo zikawajua, zikajua na zikajuana. Kwa hiyo nyie watu wawili kaeni chini na mtengeneze, mkayamalize. Hizo familia mbili hazina haja ya kujua hayo yote. Ni muda wenu kuchukua muda na kuweza kuyatengeneza yale yaliyopo. Mungu atusaidie sana. Kila mmoja anaona yeye ndiye kaonewa. Mke wangu ndo amenionea tu. Mke wangu akwaje ananiheshimu. Mke wangu akwaje ananiheshimu, hata nikimwambia hivi hawezi kunisikiliza. Mke wangu hana adabu sana. Mke wangu mbaya sana. Mwanamke mbaya sana yule, muone vile. Mwanamke na yeye anasema mume wangu mwanaume mbaya sana. Sasa mbaya anakuwa ni mnani na mzuri anakuwa ni mnani? Watu wanashindwa kuelewa mzuri ni nani na mbaya ni nani. Pointi yetu ya mwisho kabisa na ni pointi ya 20. Pointi yetu ya mwisho na ya 20 inasema kuwa kwamba baba anashindwa hata kutoa mahitaji ya familia. Familia inakuwa yenye kuathirika. Familia haina msaada. Baba hayuko tayari tena kutoa msaada kwa familia yake. Yale mahitaji ya familia ya muhimu, Baba yuko tena tayari. Utakuta kama ni gharama zote zimemwangukia mwanamke, kama ni gharama zote zinamwangukia mwanamke, kulipa nyumba ujijue, kuemelea watoto ujijue, watoto watavaa nini ujijue, watoto watakula nini ujijue, watoto watasomaje, mama ujijue. Mzigo wote unamwelemea mzazi mmoja. Mzazi mwingine hana habari kabisa na mahitaji ya familia yake. Mzazi anakuwa ni mtu ambaye anakwenda kutoa huduma nje, anatoa huduma nyingi sana nje, lakini ndani familia yake inaathirika, damu yake inaathirika. Wakati mwingine watoto hawatutafuti, lakini sisi wazazi ndio tunaotafuta watoto. Lakini pamoja sisi ndio tunaowatafuta na kuwaleta duniani, wakati mwingine tunawanyanyasa na kuwaonea. Wazazi wengine wanawaterekeza na kuwaacha, wanasema kuwa kwamba mahali hapa si mahali pangu tena, ngoja niende zangu nikakae huko kwa utulivu. Anakuwa wastarehe tu, lakini familia huku aliyeitafuta mwenyewe, ambaye Mungu amekupa watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Mungu amekubariki, Mungu amekupa zawadi ya watoto, lakini unasema kuwa kwamba sintawahudumia chochote, watajijua na mama yao. Wanawake wengine wanafika mahali kuwaterekeza watoto, wanasema kuwa kwamba watajijua, watajijua na baba yao. Kuna ndugu mmoja majuzi juzi hapa aliyeweza kuniambia mke ameenda na amemwachia watoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Mke ameenda amemwachia baba watoto. Kulea kwa mwanaume ni kugumu sana, ni kuzito sana. Wakina mama, tuwe angalao na imani na huruma na watoto wetu. Tuwe angalao na ile roho ya upendo wa dhati kwa ajili ya familia zetu. Hatukuwatafuta kana kwamba tuwaterekeze. Hatukuwatafuta kwa sababu tuje tuwatese. Hatukuwatafuta kwa sababu tuwanyanyase na kuwapitisha kwenye mitihani ya maisha. Lakini Mungu ametupa kwa sababu ametuamini na ameona tutakuwa walezi wazuri, na ameona tutakuwa wazazi bora, si bora wazazi. Baba, acha kuterekeza familia yako. Dunia ya leo ni ya sisi wazazi, dunia ya kesho ni ya watoto. Leo baba una nguvu, leo mama una nguvu, lakini kesho nguvu zako ni hao watoto unaowatupa. Nguvu zako za kesho na msaada wako wa kesho ni hiyo familia unayoiterekeza na kuiacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndo hapo sasa watoto huanza kulipiza visasi kwa watoto, kwa wazazi. Mtoto anasema kuwa kwamba uliniterekeza na mimi sina habari na wewe. Ulikula maisha yako na mimi nitakula ya kwangu. Utajijua uzee wako, ujijue nao mwenyewe. Na sisi ujana wetu tutaula sasa, maana ni wakati wetu, wakati wako ulipita. Bwana Yesu atusaidie sana. Wababa wengi wanaterekeza familia zao. Wababa wengi wanaziterekeza familia zao na kuziacha, wakitaka kwenda kukaa kwa wanawake kwa vimada, kusema kuwa kwamba watoto ni wengi, kusema kuwa kwamba mama yao ananifanya moja mbili tatu, kumbe sasa huu ndio ni wakati wa mimi kwenda kustarehe na kuwaterekeza na kuwaacha. Baba, kumbuka kuwa kwamba haumterekezi tu huyo mwanamke, lakini pia kuna damu yako ambayo Mungu akikuona unaitesa, unainyanyasa. Alikupa, alikuamini, akakupa. Ujue kuwa kwamba mateso yao watoto yako juu ya kichwa chako, kwa sababu ulishindwa kuwa responsable wa damu yako, ulishindwa kuwa responsable ya uzazi wako, ulishindwa kuwa responsable wa zawadi ambayo Mungu amekupa. Wakati watoto hao watakapoweza kuinuliwa na Mungu, Maana Mungu hajawahi kutuacha. Kila mtoto aliyeletwa duniani kuna hatima ambayo Mungu ameitia ndani yake ili aweze kuja kuitimiza hapa duniani. Wakati watakapokukufukuza na kusema hatukujui, utaanza kuwalaani watoto, lakini hizo laana hazitakamata. Hizo laana hazitawashika hao watoto. Kwa sababu gani? Ni wewe uliyeanza, na hata Mungu ni shahidi wa hiyo kesi, ataamulia hao watoto kwa haki. Bado ni mapema, rudi kwa watoto wako. Bado ni mapema, nenda ukatowe mahitaji ya familia yako. Ninamshukuru baba moja ambaye aliweza kunipa ushuhuda. Tena lilikuwa ni neno kama hili hili la nyie mababa mnaoterekeza watoto. Nikashangaa huyo baba akaweza kunitafuta, akaniambia, mama, sijui nikupe nini. Sijui nikupe nini, nilikuwa nimeacha mke wangu na watoto 10. Kweli nimewaacha na kuwaterekeza, lakini nilivyoangukia kwenye video yako mama, niliona jambo la ajabu. Nilijisikia msukumo na kukosa amani ndani ya ile nyumba, lakini nikapata neema ya kutoka kwa yule malaya na kuweza kurudi kwangu, kurudi kukaa pamoja na mke wangu na watoto wangu. Ninakushukuru mama, sijui niseme nini. Nami nikamshukuru Mungu nikasema, si mimi, ina maana ni wewe ambaye Mungu alitaka kukutafuta ili uweze kurudi kwa ndoa yako. Wapendwa watoto wa Mungu, naamini sijasimama hapa bure kwa kukosa muda, kwa kukosa kile cha kufanya. Nina mengi ya kufanya, lakini naamini wewe baba utakaye nisikiliza kwa wakati huu, wewe mama utakaye nisikiliza kwa wakati huu, na utakaye nisikiliza kwa wakati unaokuja, jua kwamba kama kuna moja tangu jana nimeanza mpaka leo, kuna lile ambalo limekugusa, ujue kuwa kwamba Mungu anasema na wewe uweze kurudi kwa nafasi yako. Nenda mkatengeneze, nenda mkarekebishe, nenda mkaongee, yote yatakwisha. Hakuna kinachoshinda kusameana, hakuna kinachoshinda kuongea na kutengeneza. Ni hapo ambapo Mungu ingilia kati na kuweza kufanya mambo yote kuwa salama salimini, na mkaanzishe tena maisha mapya na yale ya zamani mkayasahau. Hakuna watu wasiokwazana, hakuna watu wasioweza kukoseana. Watu wote walio pamoja tunafika mahali tunakwazana, tunakoseana, tunatendeana mabaya, lakini kikubwa ni kusameana, kuongea na kutengeneza na kuanza tena maisha mapya. Sio tena kuwa watu wa kurudia rudia, hapana, lakini tukawe watu wa kuanza sasa maisha mapya na kuweza kuachana na yale ya kale. Neno la Mungu kwa kumalizia katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 22 mstari wake wa 21. Ayubu 22 kwa 21, neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Umjue sana Mungu ili uwe na amani. Wakati mwingine tunaishi kwenye ndoa hatuna Mungu, hatumjui Mungu na hatutaki kumjua Mungu. Wapendwa, tukimjua Mungu tutakuwa na amani ndani yetu. Tukimjua Mungu mema yote yatatujia. Kumjua Mungu kuna faida ya kuwa na amani ndani ya ndoa zetu, tutakuwa na ndoa zenye amani, na tukimjua Mungu mema yataweza kutujia. Bila kumjua Mungu hatuna amani ndani ya ndoa zetu. Tutakuwa na hizo divorce, tutakuwa nayo mapambano na hiyo vita kila itwapo leo, kila makwazo na kila madhara yataweza kupatikana ndani ya ndoa zetu. Lakini tukimjua Mungu ndani yetu mtakuwa amani. Ndoa zetu zitakuwa za amani, familia zetu zitakuwa za amani, na zitakuwa familia ambazo ziko exemplaire kwa watu. Ndoa zetu zitakuwa ndoa ambazo ni mfano wa kuigwa. Bwana Yesu atusaidie sana, na mema yote yaliyomo ndani ya Mungu wetu yataweza kutujilia. Tutayaishi mema ya Mungu, tutaishi mema kutoka kwa Bwana kwa sababu tumemjua yeye. Nje ya Mungu hakuna amani, anasema Isaya. Anasema hakuna amani kwa wabaya. Isaya anatuambia hakuna amani kwa wabaya. Tunaweza tukajitahidi kwa akili zetu, tunaweza tukajitahidi kwa elimu tulionayo, lakini bila kumjua Mungu, wapendwa, hakuna amani ndani ya ndoa, hakuna mafanikio, hakuna baraka, hakuna kupata mema, kwa sababu tuko nje ya Mungu. Mungu atubariki sana, neema ya Bwana iweze kutufunika. Asante kwa kuweza kunisikiliza. Asante kwa wewe pia utakaye kuja kunisikiliza hiyo baadaye. Ninakushukuru wewe uliyekuwa pamoja nami, uliyepongeza, na wewe ambaye uliyekuwa tayari kuweza kuwa pamoja nami kwa kunisikiliza. Najua ulikuwa na mengi ya kufanya, lakini umeacha na unaendelea kunisikiliza na utaendelea kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana itufunike na watakia mwezi mpya wa sita wa amani na salama za Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nasi. Bwana akawe fungo letu, Bwana akawe kiongozi wetu, Bwana akawe dereva wetu, Bwana akatutangulie ndani ya mwezi mpya ambao tunakwenda kuingia. Mungu atubariki. Shalom. Na kushukuru Mungu wa neema, nasema asante na shukurani, maana wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu umeanza pamoja nasi kama Alfa. Asante na umekuja kumaliza pamoja nasi kwa neno hili Bwana kama Omega. Acha mapenzi yako yatimizwe, acha yule uliyemkusudia Bwana akaweze kuokolewa katika neno hili. Asante kwa sababu wewe ndiye unayewavuta watu wako, wewe ndiye uliye yote katika yote na ndani ya yote. Asante Mokozi, asante Mungu wetu, kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi lolote. Tunaamini pamoja na wewe tunayaweza mambo yote. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amani yako na salama yako Bwana ikambatane pamoja na kila mmoja mmoja wetu. Ni kupitia pendo lako Yesu Kristo tukiomba na kuamini. Amena, amena, amena. Mungu atubariki wapendwa. Bye bye. Chau chau, kwa wakati mwingine, kwa siku nyingine. Mungu akinipa kibali, ninatamani sana saa 7 usiku niweze kuwa hewani katika maombi ya kuweza kugabizi mwezi kwa Mungu, kugabizi mwezi tunaoanza kwa Mungu. Mungu akinipa hicho kibali saa 7 usiku majira ya Canada, na itakuwa najua saa 1, itakuwa najua ni saa 1 au saa 2 majira ya Afrika ya asubuhi. Mungu atubariki, neema ya Bwana itufunike. Usiache kuniombea, Mungu akanipe kibali cha kusimama katika hayo majira ili tuweze kugabizi mwezi kwa Bwana. Mungu atubariki. Shalom, bye bye, chao chao, kwa wakati mwingine, mara nyingine tuko pamoja ndani ya Yesu Kristo. Shalom.